Kwamba katika hatua ya kuimarisha na kubadilisha namna simulizi za Kenya zinavyosimuliwa, Cape Media inayomiliki TV47 na Radio 47 imezindua vipindi vipya kwa kaulimbiu StoryNiYetu. Vipindi hivi vinalenga sio tu vijana bali hadhari ya matabaka mbalimbali humu nchini. Na Faith Wangari ana uketo wa taarifa hii.
Haikuwa hafla ya kawaida ya kampuni. Kuanzia ushirikiano wa hadhira hadi tafakari kuhusu vyombo vya habari na utambulisho, hafla hii ya Cape Media iliunganisha burudani na ujumbe mmoja ulio wazi: hadithi za Wakenya lazima zifanywe kipaumbele.
Mambo ya juu juu juu, oh my love.
We are bold, we are daring. Our advertisers don't rate us anymore amongst small players. We are playing big. We are playing on the global stage. So that is where we want you to place us.
Hafla hii pia iliwaleta pamoja wadau muhimu, ikiangazia uhusiano unaokuwa kati ya sekta ya habari, serikali na uchumi bunifu. Cape Media ikizindua vipindi vipya vinavyogusa mazungumzo, utamaduni wa vijana na burudani, ikiashiria mwelekeo mpya wa simulizi jumuishi.
The young people are everywhere. We are the ones driving the conversations online. We are the ones who are shaping the culture. We are shaping the trends. We are shaping the music, the language, everything. And the truth is, people between 18 and 35 make up about a third of the population. And if you look around Kenya, Kenya is young. We are full of young people. So it never really made sense that we could be so many and yet still feel so unseen. And I think that's what makes this moment different. Because for once, it didn't feel like someone was trying to figure out. It didn't feel like someone was trying to figure us out from a distance.
Hii ikiwa tafakari ya kizazi ambacho sio tu kinachotumia maudhui bali pia kinayoyaumba. Vijana wakiongoza utamaduni, mitindo na mijadala, matarajio yakiwa wazi kana kwamba vyombo vya habari lazima viakisi maisha yao halisi. Mwelekeo mpya wa Cape Media umejikita katika kusikiliza, kuunda maudhui pamoja na hadhira.
The stories that we tell always be authentic and authentically Kenyan. Stories that reflect who we are, stories that preserve our culture, stories that challenge us, inspire us, and connect us. Because we are something, but only something powerful.
We are delivering high quality content, not only TV shows, but we are also able to produce commercials, shoot movies, and all these are being shot with international standards, but remaining locally authentic. This positions us as not just a media house, but a full-scale content powerhouse.
Huku kampuni ikiwekeza katika studio za kisiasa na vipaji, pia inalenga maudhui yenye ushindani wa kimataifa yaliyojikita katika utambulisho wa Kenya.
The reason we have chosen the 18 to 35-year-olds is because of the demographic reality in Kenya. The population of Kenya is very young. We are 75% below the age of 35. That is about 43 million people. 18 to 35, that's about 19 to 20 million people. That's a lot of people to leave behind. So we have been very intentional, very deliberate in choosing that demographic profile, because that is the future, not just of media, but of this country.
It has a bold Kenyan content, not content that imitates what works in Lagos, in Johannesburg, or London. Not content calibrated to a foreign audience. Content that is rooted in the soil, this culture, and these stories. Story ni ya nani?
Wadau wa serikali pia wanaunga mkono mwelekeo huu, wakieleza kuwa sekta ya habari ni nguzo muhimu ya uchumi.
When we come up with programs, when we come up with interventions, we must come up with those interventions that fit into their context. And not just they're assuming that this is their context, that meet them at their space.
Entertainment is the future. Platforms such as Cape Media Production Studios that you've actually heard about are actually expanding, and they're available for your use. As government, we continue to work in this journey with you as a youth and also media industry to ensure that we provide an enabling environment to ensure that our youth and our Kenyan population have got as much diverse opportunity to actually showcase and also enjoy the diversity of this country.
Mkakati huu unaimarisha zaidi ya mwelekeo thabiti na kibiashara pamoja na kulenga hadhira maalum kwa ushirika na wawekezaji. Ujumbe ulikuwa wazi. Hii ni harakati yenye haiba ya juu, harakati ambayo hadhira haitazami tu, bali inahusika na kujiona sehemu yake, kwa sababu StoryNiYetu.
All right, are you ready?
Faith Wangare, Runinga ya TV47.
Wala midiche, wala midiche.